This is an LED TV, unaandika 6K. Kwa nini ile TV ilikuwa na kisogo?
Yeah, iko na matako.
So ye alikuwa tu anaandika vitu zake. Alafu akachukua tu OB, ni karatasi niliona tu ameirarua, akaandika sijui nini aliandika, akapiga muhuri. Alafu akanirushia.
Akakupatia.
Hata hakunipatia, alirusha. Nini.
Oh, damn.
So imagine kama hiyo ni ID. So anything that requires biometric capture, it becomes a nightmare. Like for instance, certificate of good conduct.
Yes.
Kuna msee alienda akatreatiwa kaa suspect because alikuwa anauza mbona unasweat. Nini, what are you hiding?
Iko Nini episode 476, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Eko nene.
Na leo tuko na Martin Kimamo, na Martin Kimamo ni the founder wa Hyperhidrosis Awareness Kenya.
Yep.
Kaujui hyperhidrosis ni nini, tulia tu kidogo, don't sweat it, sawa? Just don't sweat it, tulia kidogo, utabaki tumekuambia hiyo ni nini. But before that, nataka kuuliza Mato, of course, like his views on a few things that have happened in Kenya in the past 24 hours. One of the biggest news on Monday ilikuwa Murkomen alisema all police stations must be equipped with CCTV surveillance with a backup system within 2 years to enhance transparency and accountability. Additionally, we propose Parliament to enact laws that criminalize tampering with cameras. So, police stations za Kenya kuwa na CCTV. How do you see that going?
Naona kutakuwa na a lot of opposition from the enforcement guys au police officers ya sababu mpaka saa hii if ukienda Central ama any police station, bado hawaja digitize most of their services ama workflow.
Makarao. Yes.
So ukienda unapataga files upon files, stacks upon stacks upon stacks. Na si police station, hata ukienda in most government offices it's the same thing.
Yes.
And the reason for this is because of corruption. Unajua corruption haitakagi trail.
Yeah. Na paper?
So mkienda paper, unajua you can fix anything kwa paper.
Yeah.
Unaweza weka hii information, but that is not the actual information that is there.
Na unaweza itoa.
That is not the actual evidence. But when you start digitizing anything that is digital, iko na footprint.
Yeah.
So even if you try to alter, lazima kuna mahali tu nitapata kwa cloud system, backup.
Yes.
Mse hata anaweza kuwa mwenye anaweza set up, anaweza route afanye something.
Yes.
So digitizing anything, kuna footprint iko hapo. So makarao vile wanaekewa kamera, watafight that thing, because wataanza kusema, oh, ita interfere with process yao ya vile sijui ati wana receive suspects.
Yes.
Watakame up tu na something ya kuioppose.
Yeah.
That's how I see it.
Yes, 'cause vile tumesema paper hapa Kenya unaweza kuwa hakuna tissue, leta paper, eh? I think hata Rapture shaijoke hivo. Kuna hii joke ya Rapture ati ukienda kwa hizi choo za Tuleska Central, tunapataga jo OB inatumika kupanguza haga. Ati rarua kapeji alafu unasoma hapo uko, oh, nani nani arrested for ati hapo by mistake unaenda kumwona best yako alikuwa cell juu ya crime gani. So mna understand hiyo.
Yeah.
Alafu pia mi naiangalia from two ways.
Okay.
Gava hii ya Kenya, never forget, every opportunity is an opportunity to make money.
Yep.
So as soon as this DIG Eliud Lagat thing went haywire, niko sure ase kama gava walikaa chini alafu wakasema ni every what has a lining, whatever. Inakuwa ni every cloud has a has a silver lining.
Every cloud has a silver lining.
So ilikuwa like, since every cloud has a silver lining, what can we benefit from this outrage?
Yeah. Yep.
Alafu akaambiana, what if to insist on CCTV cameras? How many police stations do you have? 1209. Why don't we come up with a system and charge maybe every CCTV camera itakuwa like maybe 100,000 shillings?
What inflate your cost.
Yes. So ikiwa ni 100,000 shillings, we're already looking at over 130 million shillings. Don't even be surprised that every station itakuwa na CCTV worth a million.
Itakuwa tu ni kakamera kamoja kalesika HD, alafu backup system hiyo computer, alafu itakuwa some ridiculous money. So there's billions to be made. So that's the first reason why I think yes, they are going to install. They're not going to install because they want justice, but this is an opportunity to make more money.
Yeah.
Expect another one to go. They'll even go the extra mile. Very soon utasikia makarao watakuwa wakitembea na kamera kama wale makarao wa States, 'cause hawajali juu ya corruption ya makarao, wanajali juu ya how do they make more money. So I feel like that's one element that they are going to look at. And is CCTV cameras going to make it better? Maybe, because don't forget hii footage pia ya majuzi, sikuna vile walitamper nayo, nasemekana by 7:29 a.m. on Sunday walikuwa busy wakidelete everything, sindio? So kuna hiyo element ya pia. But is it a good initiative? If we are very honest country, yes, it would be a very good initiative. There's a reason why US cops wagana body cams. Najua na hizo body cams zimefanya a lot of US cops wamekuwa fired.
It exposed police brutality because prior to that watu walikuwa na complain they have been harassed, they have been assaulted by police officers.
Yes.
But when now the body cam ililetwa hapo in the mix, saa kuna vile karao anaweza hepa, inaonyesha hiyo aggression.
Yes. Yeah.
So hizi hata saa zile wanaenda kwa hizo disciplinary committee ama hiyo body ya polisi ya huko, they will use that as substantial evidence kuonyesha kenye karao anafanya.
Yes.
So even here in Kenya, for me I always look at the good in any negativity.
Yes.
Yes, kuna hiyo aspect ya corruption where they are going to inflate the cost.
Yeah.
Mtaletewa kamera zenye quality iko chini for 80, 'cause unajua lazima they have to find a way ya kutufrustrate.
Yeah. To maximize profit. Yeah.
Ndo hata pia look at it in this context, umeweka kamera yenye ni low quality, so hata mkienda kesi it cannot be produced as evidence because watasema it's not clear, it's not this.
Used.
So kama they are getting cameras, then there has to be a clear acquisition process.
Yes. Quality. Yeah.
Hii ndo quality, hii ndo specs, this is what we are going for. Now the positive side itakuwa ni saa hii karao hawezi ruka story kama vile imekuwa before.
Yeah.
You see, for instance, kama the cop who shot Rex, there is clear evidence showing he shot Rex, but unaona tukienda kotini atasema sikushoot msee.
Yeah. Yeah.
So atatry ku find a way ya kutwist hiyo story. But you see, with the body cam, ni wewe ndo umevaa hiyo body cam, huwezi sema ni msee fulani alikuwa amevaa. So I always look at the positive in negative, if I can use such a word, naona.
Yeah. Yeah.
Yeah.
But nini, tusikue tumejump the gun. Of course, so far wajabonga juu ya body cams, wamebonga tu juu ya hizo CCTV cameras within nini.
Yep.
Alafu don't forget us, Wakenya ni bado ni Wakenya. Another thing that will be happening, watakuwa wakisema stima imepotea, alafu watakuwa nazima stima hao wenyewe, wanatandika inmates, alafu wana nini.
Yeah.
So there needs to be also like a backup system. Like easy cameras, are they, what is it called, they have night vision, for example.
Yeah.
So this is how I'm going to look at it. Naenda kuiangalia from the perspective that there's a lot of money to be made. So I hope that since there's a lot of money to be made and they are going to inflate everything, I hope that they give us systems that we can still go back alafu tuangalia accountability.
True.
Because don't forget, for them it's never about us, it's always about hiyo nini. Alafu pia walisema wata digitize OB. So how do you see that happening?
It's been a long time coming. I mean, since independence mpaka sahii.
Yeah.
'Cause unajua hata mi pia nimekuwa na experiences zangu na karao. One ilikuwa like enye naweza sema ndo ilikuwa like the major one nikiishi, 'cause mi life nilianza Eastlands 2009, nilimigrate officially sana nikakuja Nairobi from Nakuru, ndo my hometown.
Yes. Okay.
So nimekuja Nairobi, nimeanza life Eastlands. Of course kuna zile tu hizi za within the apartments ama flats where unacha mlango, msee anaingia anavuka na meko yako ama nini.
Yes.
But now when I moved to Donholm, hiyo apartment iko hapo panaitwaje, Caltex, hapo nyuma.
Yes.
Mi nimeenda job, manze nilifanya home invasion, nilikuja nikapata half my property gone.
Yeah.
Half. Nilikuwa na TV nimekaa hapo now for like 6 months. That was my first TV, a 32 inch Samsung. Nilikuwa nimeisavia for a whole year.
Yeah, najua 'cause musemaga technology gets cheaper with time, so 32 inch kitambo ilikuwa expensive sana, yeah.
Maze, that was my first LED TV nimenunua. Na ile time nilibuy ndo we were voting UK, Uhuru Kenyatta, Uhuru Ruto now the first time. Hiyo TV nilikaa tu now 6 months. So nimeenda job, hiyo time nikiamuka lights zilikuwa zimepotea.
Yes.
So nikitoka nilikuwa nimezima za ya living room, but nilisahau kuzima ya bedroom.
Yes.
Mi nimeenda job. Ile ninatokea, hata ni bahati I was to do night shift because I'm also a creative. Hiyo time ile agency nilikuwa nafanya, because I was working for Ginadine at the time. So mi ilikuwa nifanye night shift nidunge project fulani, but ikachenjiwa, nikaambiwa just continue with it tomorrow. Boss, mi nimefika hivi home, nimepanda, 'cause nilikuwa nakaa fourth floor, nimepanda tu hivi, nimekaribia mlango, ninaona light ya bedroom. Alafu hiyo mlango iko open kiasi, nikajua hapa nishaoshwa. Manze niliingia hivi, nyumba imeturniwa upside down, sioni TV, sioni computer. Like sasa saa zile ile unakaa hivi chini asking yourself what has happened, ndo na notice like half my stuff.
It's gone.
So niliingia nikaenda nikatafuta kuingia bedroom kwanza, bed sheets ndo walitumia kufunga nao TV and other stuff.
Vitu. Okay.
Nikachukua hao wakahama officially.
Wakahama.
Mi nikaacha hapo nikilipa dipo. So kwa vile mi nakuaga, I'm a man of order and structure, so nakuaga nimepanga vitu zangu vizuri. Kuna a certain box nakuaga nimeweka all hizo, kama ni receipt za TV nini, all those stuff. So hizo ndo nilichukua nikaenda hapo Doni, kuna kuaga na police post ilikuwa hapo. 'Cause ni vipoa unaenda unaandikisha statement, usiku uliibiwa alafu tu ukatulia hivyo.
Yes.
'Cause wanaweza sema ni kama uliconspire kufanya such stuff. So naenda pale kuripot, mi napata karao hapo, hakuwa anataka kuniona. Na ni OB naandikisha, nimekuja, unataka nini? Namshow, mi nimefanya home invasion, nimepata half my property gone, nimeassess situation nini. Kwanza amenilenga nikaila hata anisikia, afu anageuka anasema, so between me na wewe nani ndo polisi? Mbe, but nimekuja kuripot. Unasema mbona unasema wewe ndo uliassess situation, but what do you do?
Oh.
So umefika home, umeangalia situation vile iko, unaenda unaongelesha anaitwaje caretaker, you talk to the neighbors, because of course huwezi ingia tu hivi uone umeibiwa alafu utoke umeenda ukaripot.
Yeah.
You also have to ulizia kaa kuna mtu alionekana alikuja, if they saw someone mwenye saw hiyo place.
Yes.
But the amount of disdain yenye ukarao alikuwa ananionyesha, alafu sasa ndo akanyamaza, yani ile okay, so nini uliibiwa? After nimeongea hivyo vyote, sasa amenirudisha back to uliibiwa nini. So I'm again from the start, naomba TV imeenda, computer imeenda, like half my property gone, mpaka anaanza kumtolea saa risiti kumuonesha the value of the stuff zenye nilikuwa nazo.
Yes.
Namuonesha hapo TV, cause at that time nilikuwa nimeangukia deal poa, nilibuy na bei ya wholesale at that time.
Yes.
For me to get my first TV at 35K bei ya wholesale, that was a great win for me.
Yes.
But sasa unaona unamuonesha ndo hiyo receipt nilibuy na hii. Msee anaandika TV 6K. Pa, mzee, this is an LED TV, unaandika 6K. Kwa nini ile TV ilikuwa na kisogo hivi?
Yeah, iko na matako.
So yeye alikuwa tu anaandika vitu zake. Alafu akachukua tu OB, ni karatasi niliona tu ameirarua, akaandika sijui nini aliandika, akapiga muhuri. Alafu akanirushia.
Akakupatia.
Hata hakunipatia, alirusha.
So hiyo pia CCTV camera inaweza saidia kusaidia wa pretend
Nikachukua tu nikaenda, but Kenya nili notice or what I learned from that whole situation, because I did not speak his language, and his language is AKA shilling.
corruption.
Sikuongea language yake, that's why hakuwa anataka kupay attention ama kunisikiza. Sisa aspect kama hiyo, kukiona CCTV, when you table a case, haezi kataa. And again, hata kawa teka CCTV naweza taka weke yenye pia ina record audio.
Yes. Oh, okay.
Ndo usiseme huu msee aliniongelesha hivi, alifanya hivi. Kwa kamera wataonesha tu watu wana yap, lakini how you going to quantify that? Unaona?
Although I think siku hizi because of the circumstances, if we mwenyewe ukiingia hapo unazaingia ukirecord audio, kaa kuna design na wasijue, it would be good because sis unajuaga tu, like you can never be in a situation. But yeah, wamesema wata digitize OB because hii nini story ya nani iliwa expose kabisa, hii story ya Albert, because what happened was kwa OB walikuwa wameandika that at 1:35 a.m. walikuwa na go round, alafu everyone was calm except Albert, who was kicking, najua alikuwa na kick wall, blah blah blah. And then CCTV footage ya Mbagathi ikuonyesha that at 1:35 a.m. kuna police car ilifika Mbagathi, na kufika Mbagathi for 24 minutes nothing was happening. At 1:59 a.m. a body was removed from that car. At 2 a.m. Mbagathi wakaconfirm hiyo body ni dead, na hiyo body ilikuwa ni ya Albert Ojwang. So nacheki ile ujinga walikuwa wameandika kwa OB and what actually happened were two very different things. But if there was a CCTV, then tunge go back to 1:35 a.m. tuone wakigo round, najua tuone kama huu msee ana kick around, because I'm assuming hii kitu itafaa kuwa ikiangalia cells na pia ikiangalia reception, sindio? So all that thing has to be there. So
Actually, hata inafaa ikuwe from the outside, ikionyesha from the main gate, the main entrance to the reception, to the cells.
main gate, yeah.
Alafu pia zile places zenye una consider kuwa blind spots, because that is where now watatake advantage. Hata hizo places kunafaa kukuwe na. Alafu na cameras nowadays hata kuna zile ndogo, just two small ones. But we know what the government will do, they'll just want to blow everything out of proportion. But either way, having cameras and digitizing the whole process, it's been long overdue. Hii ni kitu inafaa ingekuwa from the get-go. No, but it's sad that it takes a situation for things to be taken seriously in this country, which is so wrong.
Yeah, so your death ya Ojwang kuna vile inaweza end up ikichange a lot of stuff for Kenya, which would be, najua that can be the only thing ile maybe tunaweza mkumbuka nayo. But as we know, they are going to use this also as a like opportunity to make money. Okay, sikuwa nimechekio nini hivo. Alafu wacha tuende kwa neighbors kidogo. So hapa kwa neighbors, tukianza na Tanzania, kulikuwa na nini, headline ya Standard Digital. Ilikuwa ni viral video showing Tanzanian police roughing up disabled protester sparks outrage. Kenya tumekuwa na protests for some time. I've seen Kenyan kanjo waki mishandle disabled people. I don't remember hata kwa 2024 last year nikiona Kenyan police waki mishandle disabled people. I feel like TZ is on another level. Ama niko wrong?
Tanzanians are very special. Me have been there, but ilikuwa kitambo 2016 nilikuwa Dar es Salaam. Kuna one of my friends kwa tunafanya job na yeye akapata huko job. Na nilikuwa nataka ka holidays, akaniambia ni aje ile tu vile mnaweza ongea na msee, akaniambia sikuje da. Kwanza chukua Modern Coast mpaka huko.
Yeah, okay.
It's what it's 16 hours, yeah.
16 hours, Okay.
And one thing I noticed ukiwa huko ni when you speak English, hata wacha tu kizungu, the general ile vibe tuko nayo as Kenyans, that thing we ina receive attention yenye iko divided. There is the positive na kuna wale wenye wako negative, wale wenye wanakuangalia ile design ya you think you're better than us. And then kuna wale wenye they are so interested, mpaka hata wanakuambia enye you Kenyans ni kama mnakuwaga free. In other words, wanakuambia si tuko free ile kuexpress ourselves compared to them. And makarao huko pia nikanotice wako na hiyo animosity, especially if wakisikia wewe ni Mkenya na wasikia wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mungiki.
Yeah. Oh, uko TZ unajua Mungiki?
Ilikuwa hivyo at that time, during that time, kwa sababu ya wale Wakikuyu wenye walikuwa wanafanya biz huko.
Oh, okay, okay.
So wale wenye those who are doing illegal business, TZs, they will view any Kikuyu as Mungiki.
Yes.
See, I faced the same nikiwa huko. Nimeenda, so wewe ni Mkikuyu, so wewe Mungiki wewe. Nikauliza Mungiki, hakuna mtu anaitwa Mungiki, Mungiki ni nani?
So I had to challenge them, unaona? And kuna wale wenye ukiwa challenge walikuwa na feel ni kama you don't deserve to be there. So kulikuwaga na hiyo mixed reaction. But for mi kwangu personally, a police officer to beat up a disabled, it actually says a lot about you than that person you're beating up, because inanionyesha in a way you're a bitch.
Yes. Yeah.
Utapigaje mse ako disabled? So utafute mtu mwenye ako abled kama wewe and then you fight them. Yeah.
Na usiende na uniform.
Mm.
'Cause ukienda na uniform, hata mtu yuko able, kuna vile anakuaga like hata fight back.
Mm. Mm.
Achiki, 'cause umevaa uniform.
Mm.
Ile time umeenda bila uniform alafu useme tupigane kama raia, hiyo time ndio utabaki.
Mm. No, una sign waiver ile ya, if anything happens to me, mimi ndo niliamua.
Alafu unajua nini? So umadha kuna vile Tundu Lissu yuko ana face treason charges.
Okay.
Na ame face treason charges 'cause alisema no treason, ati no treason, no elections, no reforms, eh?
Mm.
No reforms, no elections. Poleni. So unachekiaje history ya Tundu Lissu? Because this is something we've had in Kenya like a million times. No reforms, no elections.
Ni unaona saa zile active, kuna role kila mtu play, and activists wanakuwaga kama watchdogs, au ndo huwa wanatuonesha what we can't see or what we don't have access to.
Yes.
Ni kama ile side mirror yenye haikuoneshagi view, sasa yeye ndo ako nayo, yeye ndo anakuonesha. For them to go through Kenya wanapitia sahii because they are pointing out the obvious, again inaonyesha zile gaps za leadership zenye ziko. And shida ni Tanzanians mpaka sahii, even with those gaps, they are not willing to like address as Tanzanians.
Yes.
Because mi kama Mkenya nikiona kuna issue na nawaambia, "Hey, TZ hapa pana issue," na nyi mna choose ku remain oblivious. In fact kwanza mnamtetea, mnasema nyi wa Kenya kaeni huko, cause in most post utaona vile wanatuingilia, sijui tunakufa na njaa, tunaishi kwa nyumba za mabati na nini. Unakaa ile paka unajiuliza, okay fine, Kenya si ati we are so rich na nini, kuna hata wenye wanaishi kwa hizo nyumba za mabati, they are living well off than some of them.
Yes.
We can actually see the issue. We are trying to point you guys out to see the issue itself na mkuwe hands on, lakini nao mnataka kuturn kitu ni kama we are attacking you. Saa zingine
Yeah, wako na upumbavu fulani hapo. 'Cause hiyo story anatuambia tukae, alafu ni bambaga sana wakibonga ni kama they are doing better than us. No, you're not.
Yep.
You're not doing better than us. Do you have a few infrastructure things zile ni better kutushinda? Yes. But ikikame to the quality of life, I don't think quality of life ya TZ ni superior to ya Kenya.
No.
Ikikame to opportunities, Kenya has much more opportunities, and because the Kenyan environment is much more free than the Tanzanian one. Nacheki. So wako na hizo maupumbavu zao. But still nini, of course tukitoka TZ kusema tunabonga juu ya neighbors, tuangalie UG. So in UG pia kulikuwa na headline, and the headline was Museveni's military law. Museveni signs law allowing military courts to try civilians. This comes months after Supreme Court ruling that termed the practice unconstitutional. Of course, hii pia ni juu ya Besigye. Besigye pia na go through a treason charge. Nacheki. So that's the situation we have. So UG.
There is a certain pattern ukiangalia vizuri. If you're an activist or a country where citizens are more aware of the current states of affairs and they delve deep into the law na wanaichambua, 'cause nikuja kuona even those who are charged with the responsibility ya ku uphold the constitution, they don't even understand the constitution itself.
Yes.
Utapata in such cases they will twist the law to their advantage. For Museveni to pass such ati the military can wanaweza kupeleka koti, yani for them to become now the judge, the jury. Unajua military Those are separate lines, by the way. Ukianza kuingisha military, hiyo ni story ingine. Because even they themselves, military, police, when they are caught up in some mess, hawezi pelekwa koti ya kawaida, so wanapelekwa court martial. So how can you now take your citizens kwa
Court martial? I think ni hiyo jinga ti 'cause yeye na son wake wako kwa military, they feel like now unaunderstand kuna vile very short term thinking.
Doesn't make sense.
'Cause hata son wake unibambaga sana kusikilia na sahau ni budake ndiye namprotect. Achiki vile as soon as nani was could not do one two three things, hu mwingine naitwa nani, Mugabe, Zimbabwe walimruka. The same thing is going to happen kwa hii situation whereby at some point sotakuwa like, siko nasikiza budako, si wewe, we ni mtoi, we kwenda huko, alafu stori yake itakuwa itaenda tu hivo. So saizi anajichocha, ana feel like but kuna nini UG, kuna vile wanachoma kuchoma ile mpaka nini. Tutoka hapo, wacha tubonge juu ya hidrosis, ni
Hyperhidrosis, yeah.
Hyperhidrosis. So what's hyperhidrosis?
Hyperhidrosis, in simpler terms, is just excessive sweating, but medically is defined as a central nervous system, sympathetic nervous system disorder, or individuals who sweat more than what's necessary to properly maintain and cool the body temperature.
Okay. Oh.
And the whole process of sweat inakuwaga partly controlled by the sympathetic nervous system. In normal human beings, a human body, you have about 2 to 4 million sweat glands na zinakuwaga evenly distributed to the body.
Ati tuko na 2 point Oh, damn, okay.
2 to 4 million sweat glands, yeah.
Sikuwa najua.
And a normal acclimated person sweats up to 4 liters an hour. Yeah.
4 liters an hour, how?
4 liters an hour, a normal acclimated person.
Hiyo ni kama you're working out ama you're doing what?
Ile tu normal 4 liters, yeah. Alafu unajua there are two types of sweat glands. You have eccrine and apocrine. Na zinakuwaga pia distributed, but zinakuwaga evenly kwa mwili, but kuna vile ziko positioned. So for instance, eccrine glands ndo iko kwa mikono, iko kwa uso. So unajua sweat yenye iko kwa mkono, it doesn't smell. Even kwa uso it doesn't. Meaning eccrine glands produces odorless sweat.
Oh, okay.
Na mostly hiyo sweat inakuwaga ni maji. Inakuwaga ni maji. That's why you need to like hydrate a lot, eh? Now on the other hand, apocrine ndo sasa hiyo ndo inatoa hiyo sweat with odor. Harufu.
Makwapa.
Sasa ni ile sweat when it comes in contact with bacteria. Na inakuwaga predominantly sana kwa underarms na huko kwa nyeti. Pia huko na miguu.
Nether regions.
Nether regions na huko kwa miguu. Inakuwaga huko. Yeah. Na so nimekuwa, 'cause I'm a fan of your show, na nilikuambia nimekuwa nikikuwatch for a period of time. About 4 videos zenye nimekama across umeongea story ya wasee with hygiene issues na nini.
Yeah, wase kunuka. Yes.
And I felt like since I've been raising awareness on excessive sweating, which is hyperhidrosis, kuna bromhidrosis, which is now sweat with bad offensive body odor. That is also a condition. And then kuna ingine inaitwa fish odor syndrome or trimethylaminuria.
Unanuka kama samaki.
That is the medical term of it. It's a very strong odor. And it's an issue, by the way, which watu wengi wanakuwaga nayo. And then now you have the body odor issues and other sweat related issues kama hypohidrosis, now the opposite, individuals who sweat less than normal, which is also an issue. Na kuna wale wenye saa they don't sweat.
Inaitwa? Hiyo ni hyper?
Hypohidrosis.
Hypo, okay.
Wana sweat kidogo. And then saa kuna anhidrosis, those are individuals who don't sweat, which is also an issue.
Okay, so how our sweat, like what happens? Why is it an issue? Sweat inabaki kwa mwili ama?
You see, the whole process, you sweat so that you cool your body. Now imagine you're not sweating. Na unaishi in a place where the environment is hot and humid.
Okay. Kama Mombasa.
So such individuals wako prone to inaitagwa nini, heat stroke.
Wako very prone. There is a story that was done in 2021, if I'm not wrong, and Gladys Gachanja was the one who shared that article na mimi of a young boy somewhere in Turkana akona anhidrosis.
Yes.
Huo boy yeye lazima akue mahali kwa shade na lazima ahydrate a lot, akunywe maji. And then sasa hiyo kulock in moisture, wo umpaka mafuta ndio uweze kulock in moisture.
How's that diagnosed?
No, it depends.
Sio lazima
With anhidrosis ni ile you can just do the physical test yenye unaangalia mtu, if someone is not sweating, that is an issue. Umempeleka mahali where the temperatures are hot, of course it's normal for the body to cool itself, so you'll have to sweat. And then sasa uko na mtu mwenye asweat in very high temperatures and they are not sweating. Alafu kuna vile pia their physiological functions was zina function differently, because if you're not sweating, unaona inaleta some other health issues.
Yes.
So I think that you know the one of the ways ya kufanya diagnosis. No, but if we look now at hyperhidrosis, like for me, hyperhidrosis is genetic. It can be passed from one generation to the other.
Yes.
Mi kwetu tuko wanne and I'm the only person who has hyperhidrosis. So yangu iko sana kwa mikono, iko kwa miguu and underarms.
Okay, huicontrolaje? 'Cause ni I think nimekugotea sikuifeel.
Ni vile nao lazima nikuwe na hii stuff hapa. And I also have some clinical wipes. We'll talk about how I launched HAK.
Kwa sababu nilikuwa nataka kuuliza 'cause we mwenyewe like hyperhidrosis, like ulidiscover uko nayo aje na
Well, yangu ni primary focal hyperhidrosis, nilizaliwa nayo. So me, even from my younger age, my mom used to tell me years later that alikuwa na notice nikiwa mtoi mikono, miguu zilikuwa very sweaty as an infant.
Na maji
Na afu sasa watu walikuwa namwambia, "Ah, ni juu ananyonya, so akimaliza if you akimaliza breastfeeding, ile time yenye ataacha kunyonyeshwa, then the sweating will go to normal," but it never did. Then sasa ile kuenroliwa shule, hata before niende shule, I'm looking at my siblings, naona wako sawa, so I'm the one who's weird. Nikaenda shule na sasa hapo ndo reality na kuhit, because you're now surrounded by people who are so normal, I'm the only one who's abnormal. Sasa ikifika ni kufanya homework, kuandika, mi nilikuwa na jaza books na hizo sweat paddles. Na pale sa unapata you get punished a lot, sababu mwalimu anaona it's like you're untidy and clean and kept.
Untidy. Walimu wa Kenya waga
Unaona?
Hii ni ujinga 'cause siuangalie na mikono za mtu zinatoka maji.
Alafu sasa ikifika to exam time, sasa ndo ilikuwa even way worse. Unajua anxiety is a serious trigger when it comes to excessive sweating.
Yeah.
Na umewekwa pressure home, lazima ukianguka mtihani utatandikwa kaa nyoka. Sasa zile unafanya exam, it was crazy, though I had to come up with coping mechanisms, which unaekelea handkerchief kwa writing pad ama hiyo answer sheet, so that palm ikirest hapo, sweat paddles zina kuwa absorbed kwa and not the answer sheet pale hivo.
Oh, okay.
But now picture this is something you're facing every day, so it takes toll on you psychologically, because hii ni kitu unadeal nao kila siku, and then you're looking at other people who they don't understand why you're sweating, why you're sweating.
Yeah.
So imagine you're going through that and bullying, of course, in school. Mi hata story ya church kwanza ndio ilikuwa ngumu. Ikifika hiyo part yenye mnaambiwa you hold hands, but that preacher moment, that thing was, I remember my last inaitwaje, experience, because mi hata story ya church ilifika mahali nikaona hapa tunafanya because me, I have my own, nilikuja kuona vitu mob za tunaombaga Mungu already we have.
Naelewa. Yes.
This is just making noise for nothing, unnecessary noise. But I remember my last experience ni ile pastor's moment, unaambiwa you hold hands together, sijui kuomba. After pastor alimaliza kuomba, huyu msee alitoa sanitizer akapaka kwa mkono, nikiona kasanitize.
Oh, after kukushika mkono.
Eh, alifaa na kuficha.
Huo sasa ni pasta mwenyewe?
Eh, manze. Mm-mm, si pastor, si unajua ile mko church ile Congregant, eh.
Also, congregant. Okay.
After prayers, manze alitoa sanitizer alipaka kwa mkono aka nikiona hapo ndo niko, hey, niko hiyo man.
Damn.
So everything, bullying nimepitia up.
Na hiyo si itakufanya nervous kukatia nukatiaje? Na kwa hii swali niliuliza pia George Waweru aka Chinese, watu wajua hiyo Chinese wa what, 'cause Chinese, unajua comedian, kuna comedian hujiita Chinese, but Chinese ni chai, chai as in tea, alafu nis, but anaitwa George Waweru.
Nimemsikia, eh.
So I asked him about the same 'cause alikuwa nani, so nilikuwa namuuliza like how nyukatiaje, 'cause hata mkifanya hivi mikono si maji inaweza mwagika tu. So ukianza kudaradem tayari heart ina hit.
Well, the funniest thing is, you see, for me, if mi kwangu ni different sababu, with talking about it and raising awareness, I'm not afraid or ashamed to tell that person nakuaga na hii condition. So if you feel uncomfortable ama nini, me I'm okay. Me I let them know, mi huwa nakuaga nisha preempt so that nisiguze mtu anze hapa, "Oh my God, una sweat nini." Ah, nakuaga nishamwambia.
So namwambianga we both get wet.
Vibaya sana.
Oh, okay. Yeah.
But the journey imekuwa interesting because with all the experiences zenye nimepitia, even some of the worst experience you can get is from your own family.
Yes.
With that nikaanza kujiuliza, am I the only person who has this condition? Because it feels crazy when it's only you and not someone else. Nikaanza kusema, you know what, let me challenge myself, I start talking about it. But because ya ile fear, unajua fear is what holds a lot of people back.
Yes.
So nilikuwa na hiyo fear ya, "Ah, nikiongea si, I will lose friends, watu watanibebaje?" So I kept procrastinating, nikiendelea hivyo up until 2018.
Yes.
Ndo nikasema, you know what, let me launch an initiative because I believe probably kuna mtu mwenye ana go through worse than me. Nikai launch online. It was January 12th at 7 p.m. nakumbuka ndo nililaunch, because I spent 2017 just coming up with materials zenye saa ndatumia for the launch. So nisha launch page, nakaa pale, so unajua it's human nature, unakaa uangalie kuna mtu amerespond, kuna nani. But sikuchoka, niliendelea tu kupush hivo. And I remember the first person mwenye alishare my page, because I even talked to her, ni Mwalimu Rachel. You know what I mean? I've known Rachel before.
Yeah. Okay.
Stories of voiceover. I've known Rachel kwa sababu nilikuwa na, she was a voice artist, alikuwa na voice ya, she used to do voice promos, voiceover for promos za Fuzuku. Yeah, so mi nimejua Rachel for a period of time. So even when I launched, nikamwambia, the first thing alicheka, akaniambia, "Watu wacha uongo.
Oh, okay,
Wapi, na mi sijai kuona ukisweat hata." Kwanza aliniambia, "Sijaisikia ukinuka. In fact, if anything, wewe unukia marashi, 'cause me I love fragrances." Nikamwambia CEO, so nikaanza kumexplainia. Akaniambia, "Okay, I can do an interview nikuweka kwa my YouTube channel." Nikamwambia, "That's fine, hiyo iko sawa, but meanwhile ndio hii page yangu." So that was her last day at Homeboys Radio. Akashare page yangu. Afu kuna vile alicomment akasema, "I've known Mato, so endeni pale, there's something to learn." Ushaingia hivi Facebook unapata wasee wanafollow, wanafollow, you're like, eh? Au ametumwa na kina nani?
Yeah.
Kumbe ilikuwa ni Rachel. So from Rachel people started asking questions, what is this all about? So nilikuwa na take hiyo as an opportunity kueducate watu.
Yes.
And in that presence, your process that is, now people with sweat issues wakaanza kureach out, because walikuwa nadhani ni msetu anaongea alafu hii story ita. People now started reaching out. Upon reaching out, nikasema, okay, I need to like take this to a whole new level. Let me try and see if I can get interviews to get to a wider audience. And at the time, there's this wonderful lady anaitwa Juliet Wairimu. Juliet alikuwa anajua na, because she used to work at K24.
Yes.
Akaongelesha one of the producers, alafu nikaenda hiyo K24 alfajiri.
Mm. Okay.
Sarandanu was there.
Mm.
Kwanza yeye ndo alini interview, Sarandanu and alikuwa anaitwa Jeff Mote.
Mm.
Jeff Mote pia ninamjua.
Mm.
And Shiro Muriuki was, walikuwaga hawa watatu hivyo trio K24.
Oh, I remember. Yeah. Mm. Mm.
Nikaendaga hapo hivyo.
Mm.
Then yeah, we talked about hyperhidrosis and Dr. Kamuri was there. I think ndo bado the CEO of KNH.
Mm. Yes.
So tukiwa pale paka the lines were open and people started calling kuuliza the doctor some questions hapo hivyo.
Mm. Mm.
And then now they asked me what are the plans. At the time our mode of activation si yetu inakuwaga cycling. We do cycling events. And my first cycling event ilikuwa from Nairobi to Kisumu.
Mm. Yeah.
2018. Hiyo ndo nimepanga. So wananiuliza date itakuwa when. Date was May 26th. That was 2018. At the time I was turning, nilisema when I turn 31 I want to be on the road.
Mm. Yes.
So I celebrate my birthday niki raise awareness. I'm doing this for the hyperhidrosis family.
Mm.
So K24 now gave birth to all these other features which I was so honored to be part of. Kama anaitwaje, you know Manya Mwambeu, Mwanya, Miss Manya, HBR.
Mm. Yes. Mm.
Hata yeye akaniita show yake ya mwisho akiwa HBR, the gospel show, sijui inaitwaje, nimeisahau.
Mm. Mm.
Aliniita the last show, alafu akaniconnect na, she's the one who connected me with anaitagwa aje, Grace Msalame.
Mm.
Though sikuweza kupata interview na Grace Msalame because she used to have a show, but I didn't get an opportunity naye.
Yes, yes. Mm. Mm.
Nikasema okay, let me try Victoria Rubadiri, but now sina contacts zake.
Mm.
Manya ndo, Miss Manya ndo alinisaidia contacts za
Oh.
Victoria Rubadiri and Gladys Gachanja.
Mm. Mm.
Gladys Gachanja si tumetoka the same hometown, Nakuru.
Mm. Okay. Mm.
So nikiongelesha Victoria, she was actually very cool.
Mm. Mm.
Akaniambia, wow, I didn't know about this, so I have this feature. Si ndo alikuwa NTV, Victoria's Lounge.
Yes. Mm.
Akaniambia kuna feature nafanya with Christine Mutena. Shout out to Christine Mutena, Rare Diseases Kenya.
Mm. Oh.
Alafu I will feature you as part of the nini, nitakuweka kwa hiyo feature.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema yenyewe hii ni poa, hii ni goal.
Mm.
Nilikuwa naishi Buru the time.
Mm. Mm.
So akasema hii feature tutaifanyia kwa gym, cause mi nilianza my workout journey in 2017 30th October, hata siwezi sahau.
Mm.
Hiyo ndo time nilianza after character development.
Yeah. Character development gani tena?
Kuna mtu nilikuwa nimependa but alinifanya reciprocal.
Mm. Mm.
We wacha tu, story for another day.
Yeah.
Sasa feature tuliifanyia Buru, and hata ukitafuta hiyo interview, ndakutafutia hiyo link nikutumia.
Mm.
The last interview ilikuwa yangu.
Mm.
I'm talking about hyperhidrosis. I also talked about the cycling event. In fact alikuja amevaa nguo za gym, so hata akinipiga interview alikuwa Victoria Rubadiri, yeah.
Mm. Mm. Hiyo saa ni Rubadiri. Okay. Mm. Mm.
So from hapo, the first interview actually ya K24 ni, unakumbuka ile time after election when kulikuwa na blackout and there was only one channel, K24 ndio ilikuwa inawaka.
Mm. I remember kitu kaa hiyo. Mm.
That was the first time nilipata hiyo interview na ilikuwa prime time, but hatuku
Oh, ile siku vitu zilikuwa switched off juu ya digital migration. Yes.
that was the only channel yenye ilikuwa at the time.
Mm.
So tukifanya hiyo interview nilikuwa mimi na Melissa Hanif. Melissa alikuwa reporter huko and she had hyperhidrosis.
Yes. Mm. Oh.
Na Michelle Morgan ndo alikuwa na nini, head hiyo news at that hiyo nini at that time.
Mm.
So we were talking about hyperhidrosis, nikaguzia tu and I talked about cycling event, alafu akaicut short.
Mm.
Ndo sasa nikapatiwa interview ya NTV Alfajiri.
Oh, okay, okay.
And I remember after that interview, hiyo siku mwafu nililala saa 8 asubuhi because I was just responding to people.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza kuna mmoja alinitumia through now the Facebook page akisema yani for years people thought I was crazy, my parents thought I was crazy, but hiyo interview, however short ilikuwa, they had the chance kukaa chini kuona kenye nimekuwa nikiwaambia.
Mm. Mm. Mm.
So I was just responding, people saying thank you, finally nimepata place where I know I can get help. So ikaanza kufungua hizo opportunities za interview. Family TV, penye sijaienda ni Citizen, though I hope maybe down the line I will. But one thing enye nafurahia that happened is with this, no, Kenya nimekuwa nikiongea about leadership where it requires you to be more logical and less emotional. This foundation ndo imenifunza kuwa hivo because it teaches you to be more logical. Ndo nikakaa nikajiuliza, okay, awareness without solutions is just awareness. Mwafu kuna watu who are going through a lot with their sweat issues more than meets the eye. Now for a normal acclimated person, you may not understand the challenges enye hawa wase wanapitia. Like for instance, we kuchukua ID haikuwa ngumu kuget hizo prints.
Oh, damn.
Boss, nakwambia, na mi yangu ni ile old school yenye kwa tunaenda kwa ile keyboard, unaweka ile rangi, alafu unafinya. Mi ninakumbuka experience yangu, mi ndo nilikuwa wa mwisho, na nakwambia tulikaa pale for almost 1.5 hours. That guy got so pissed sababu nilikuwa ninaharibu hiyo shit. Hai nini, haichukui prints, inachukua sweat paddles.
Damn.
He really got so agitated. Alafu sasa shida ni akiwa agitated, alafu ana voice hiyo frustration, anakustress, sasa ana trigger anxiety yako, sasa ndo tutashinda hapo.
Wewe pia sasa unakuwa stressed. Sasa wewe ndio inatokea mob sasa.
Now you can imagine huu ni mimi, how about wase wengine? Unapata kaa kuna mtu aliniambia amekuwa disqualified for 2 years hapati ID.
From ID.
Yeah. Anaenda disqualified, anaenda disqualified because they can't capture fingerprints.
So nasema nini, if Ruto could do it, angepatia kila youth hyperhidrosis, kila Gen Z, ndio msitokea kuvote hiyo siku.
Eh, akatae.
Yeah.
Sema msinini.
Oh, damn.
So imagine kama hiyo ni ID. So anything that requires biometric capture, it becomes a nightmare. Like for instance, certificate of good conduct. Kuna msee alienda akatreatiwa kaa suspect because alikuwa anauliza mbona una sweat nini, what are you hiding? Same kwa airport, kuna one of my clients mwenye ametoka majuu, but saa kupita pale clearance ilileta shida mpaka alikuwa detained because wanamtreat ka suspect. What are you hiding? Why are you sweating? Why you na saa the more wanamprobe, the more anakuwa anxious, the more ana sweat.
Ana sweat. Na mostly hii sweat ya hyperhidrosis kutoka kwa mikono peke yake ama inatoka mpaka kwa armpits?
Inatoka kwa, okay, like sweat, not two people sweat exactly the same. So kuna craniofacial hyperhidrosis. This is the excessive sweating of the face na scalp.
Oh, okay.
Na ina affect both genders. So utapata kuna dem mwenye ana sweat kwa kichwa, hawezi akafanya any hairstyle, hata hawezi blow dry nywele, cause aki blow dry itarudi back to ni kama iko na growth sababu ya kusweat. So the only option ni most of them either they shave ama eke locks, but akitoboa kuweka locks atakuwa ako sawa, which is very difficult. Kuweka locks on wet hair, it's an issue, sindio?
Yeah.
Now think of someone who sweats excessively kwa uso. When they get triggered, that sweat can be worse. Utapata mtu hata mwezi wa saba ana sweat hivo, so utamcheki ni kama ako weird. You look at this person like, are you sick? Are you okay? Uko weird, you know? Now think for ukiangalia now for instance the ladies, kuna vitu wanapenda, they love to doll themselves up with makeup na nini. Kuna dem mwenye ametamani hivo but haezi fanya because of
No hyperhidrosis.
the excessive sweating of the face. And then sasa unakuja palmar hyperhidrosis, ni ya mkono, so excessive sweating. Na
Hiyo sasa ndio mi naijuaga sana hiyo.
sababu hii ni point of contact. Ukimeet mtu sini unamsalimia, so ndo una feel sweat inaenda in levels. Kuna ile yenye ni mild, kuna ile yenye ni excessive, which most watu wako nayo, na saa kuna ile extreme. Extreme ni hiyo yenye mpaka ina drip, na kuna individuals wako hivo. No, then now kuna axillary ama osmidrosis, which is now the excessive sweating of the underarms. The normal person ni ile utasweat yako ni ile normal, utaona ka small patch, or if you go to maybe place kama coast, I mean, ni rahisi mtu kuelewa it's a hot place, utasweat. But now for individuals with osmidrosis hii ya makwapa, manze unatoa patch ingine kubwa.
So iya
Visible, ile unaiona mpaka nani anytime, hata kama ni mwezi wa saba kuna nini, unaweza mpata kwa hiyo design.
Say osmidrosis, how do you keep yourself from stinking? Because now the probability of stinking is very high.
Before ni jibu hiyo, if I just finish up on the nini, so kuna osmidrosis, kuna hexels, hyperhidrosis, which is now sweat in inguinal areas where you sweat kwa groin na kwa makalio.
Yes.
Unaona mtu ana sweat through the jeans mpaka inaonyesha hiyo patch. Iko unaona kama hiyo, it's hakuna mtu mwenye anaweza kuambia hivyo because they are too embarrassed to even talk about it. And then
Juu kama hiyo ni serious jo, kuzungumza kama umejikojolea na hujajikojolea. Okay, umehara. Kusikuwa nasema mpaka kwa haga.
Kwa haga na huko kwa groin.
Damn.
Alafu kuna now plantar for the feet, yeah? So to answer that, mbona why someone will have excessive sweat in ya makwapa alafu this stench, hiyo harufu inatokea. Kuna bromhidrosis yenye nilikuwa nakuambia, but even if we look at hyperhidrosis, ile sweat gland yenye iko hapo yenye tumeongea predominant iko ni apocrine.
Yes.
So when that sweat mixes with bacteria ndo ina produce that hiyo harufu. So how individuals can manage or control sweat ya hiyo region is by using a clinical prescription strength antiperspirant. Not Nivea. Nivea ni a normal acclimated person.
Yes.
Now Nivea is like for you.
Yes.
Nivea will work perfectly for you. Kuna other brands like Rexona, but also Rexona they have a clinical brand. Dove pia wako na clinical. So if you're using clinical antiperspirant, kuna regimen inaitwa PM and AM underarm sweat regimen protocol.
Yes.
So you use a clinical antiperspirant that is specifically for night application. You only apply 3 days a week at night only before bedtime. Alafu saa kuna ile AM version, the one that you apply daily.
Yes.
Na watu wajui kupaka antiperspirants, by the way. Even normal acclimated persons. Na maybe nikidemonstrate ndo mtajua watu wengi wajui.
Mtu anafaa kufanyaje? 'Cause mi basi sijui.
We nikikupatia Nivea nikufungulie, si utachukua tu roll.
Yeah.
Now that's called dabbing. Hiyo huja apply, umedab tu. So what you're supposed to do, you're supposed to dab and then apply. So ukipeleka hiyo action ya roll on umeipeleka juu hivi, the next thing you're supposed to do, unafaa urudi na mkono, then you rub gently in circular motion mpaka iabsorb.
Oh, na mkono wako wewe mwenyewe.
Upakaje moisturizer kwa uso? So una form pattern alafu na upakagi tu kama umeenda.
Yeah.
So it's the same thing, unafaa una dab. So hiyo action ya kudab ni unaipeleka, ukipeleka juu, because underarm inaanzia hapa, unaona hapa down, na paka hii place yenye the bicep na shoulder ina meet, hiyo yote ni underarm.
Yeah. Oh, okay.
So when ukiroll upeleke juu, hiyo ni stroke ya kwanza, na ukirudisha hiyo ni ya, and then sasa unarudi na mkono, una rub gently in circular motion mpaka ina absorb ile design.
Oh.
Hata ukiinua mkono mseze sema kuna kitu umepaka. That way hata ukivaa
Ama that's the reason why sisi hubaki na ki white patch.
mna stain sababu hamja apply, umedab tu.
Oh. Kusu waga na hicho ki white patch hivi.
Hizo whitish marks, they only happen when you only dab. Whether unapaka the liquid one, hiyo yenye nimekuambia usiku, is the same thing.
Okay.
Unafaa unapaka na antiperspirants zote. Any antiperspirant, purpose ya antiperspirant is to reduce perspiration.
Yes.
So unafaa kuipaka usiku. The reason why you apply at night is because at night you're less active, so unaenda kudoze, hauna mashughuli unafanya. So what it does, it ina close, ina dark hizo, ina duct hizo extra sweat pores so that the preceding day you don't sweat as much. Then now in the morning you apply the AM version. AM version sasa ndo inakuwaga in solid form. Ni ki blocks. Unaona ile yenye unapushigi ile wheel inatoka juu. So hata hiyo kuapply is the same thing. Ukirub vile unarub ile kiwango yenye unarub nayo, unafaa unarudi na unarub gently ile mpaka utaona hizo whitish kwa makwapa.
Mkono.
Alafu pia ni important unanyoa makwapa. It's very important sababu hizo nywele huwa zina inhibit effectiveness of the antiperspirant.
Yes.
So the action of shaving You can either choose to shave ama do waxing, but when you shave, you're not supposed to apply directly.
Yes.
So kama umeshave leo, anza kupaka antiperspirant kesho.
Yeah.
Yeah.
Oh, ndio si irritate skin.
Because of those small microscopic cuts zenye una make when you're shaving. Usi irritate. Unafaa unaipatia time sasa ni kama ina heal. So you start applying the preceding day.
Okay.
So with the awareness, like I said, awareness without solutions is just awareness.
Yes.
I had now to come up with ways. So I started reaching out to some of these brands, like Kape, when you go South Carolina. In fact, hapo niko na direct communication with the co-founders wa Kape au wawili.
Oh, okay.
And then sasa other brands such as Certain Dry, which is like the most requested. Hiyo ndo nimeona imework perfectly for underarm sweating. Kape has really worked well for individuals with excessive sweating, yeah, mikono.
Ya mikono.
And then there are other brands kama Sweat Block, yeah.
Mikono kuna solution yote apart from kutembea na kitambaa?
Kunayo. So kuna those clinical antiperspirants, the ones that I'm talking about, the likes of Kape, kuna Sweat Block.
Yes. So unazifanya nini kwa mkono? Una mkono?
Unapaka just a pea size. You have to make sure kwanza your mikono, they are very dry. You're not supposed to apply when you're sweating. So zikiwa dry, just a pea size amount, alafu una rub vizuri for like 3 to 5 seconds. Utafeel kuna vile mkono yako iko dry. And again, like I said, antiperspirant unapaka usiku, and then now you can repeat the process in the morning.
So hata hiyo mkono unapaka usiku.
Unapaka usiku. Unajua at night unaenda kudoze, so una story mob, una shughuli nyingi.
Yeah.
That is the best time for it to action. And then now in the morning una reapply just to, it's more of una extend your effectiveness ya hiyo clinical antiperspirant. Na pia kuna the same ya kupaka kwa miguu. For instance, Sweat Block ni 2 in 1.
Yes.
You can apply kwa mikono ama kwa miguu. There are other topical treatments still under that sababu treatment ya hyperhidrosis inakuwaga administered in levels. So you have topical treatments, which is short term treatment, na ni short term sababu ukinunua kama hiyo Kape utumie, ikideplete unaona unanunua ingine.
Yes.
And then under treatment level kuna hiyo antiophoresis machine. It's like a small machine which only requires tap water. What you do, it passes very weak electric shocks, na kenye huwa inafanya ni kama huwa inasaidia ku in a way, sijui nitasema aje, inasaidiaga pia ku reduce hiyo excessive sweating sababu it's more of long term.
Yeah.
And ukifanya hiyo sessions, you only need to do 20.
Has to be expensive, huh?
It's an investment, mi husema hivyo, because so far I have like 60 Kenyans who have bought that machine. Tumewasaidia kununua.
Oh. Oh, ni machine za buy?
Unabuy.
Yeah. Iko how much?
We ship from abroad. Ina depend na brand. So far yenye nimeona iko within their budget ni Dermadry. Dermadry ndo nimeona at least wamemake nini.
So you need Dama Dry what? What is it called?
Antiophoresis machine.
Okay, okay.
Yeah. Dermadry hiyo ndo so far nime as HAK tumesaidia wase wengi kubuy. Kuna brand inaitwa The Fisher, the R Fisher from R Fisher.
Yes.
Hiyo niko na also direct communication with senior VP of acquisition anaitwa Dan. Hata yeye hufanya hizo demonstrations, ako Southern California.
Yes.
Yeah, ako Southern California. Hata tumefanya some videos naye which is available on our YouTube channel. I'm yet to also have another session naye. We do some of these recorded videos kuonesha watu how to do the sessions, the maintenance, what to do, how to maximize sessions for best results, such things.
Yes.
And uzuri wa antiophoresis machine, it has been scientifically proven to reduce excessive sweating. So success rate, we are looking at 90 to 98%.
Yeah, yeah.
Naona. But that inakwaga, it's based on preference. Kuna mtu mwenye ametumia topical treatments for a period of time and they find it to be very effective.
Yes.
So for those who want something extra, ndo wao choose antiophoresis machine. Na kuna ya mikono na miguu, 'cause inakuja in bundles, 2 in 1 and 3 in 1. So unaweza chukua 2 in 1 for hands and feet.
Yes.
Kuna ya underarms peke yake, Or if you want, unachukua ile bundle ya 3 in 1, so inakuja ikiwa ile ya mikono na miguu na makwapa.
Oh, okay. Nimetry Google hapa on Amazon, sijaipata. Andika hiyo nini, andika hapa kwa hii screen, ama unaogopa excessive sweating?
Hapana. Kuja tu hapa hivi tuangalie Dermadry.
Yeah, 'cause hiyo ni interesting, 'cause mi kile mujuaga, like I've known a few people with that condition, yes, and muonaga tu wengi wao hutembea tu na kitambaa, so I don't, sikuwa najua ati kuna lotions muzatumia, kuna vitu kama hizo, sikuwa najua.
Ndio hapa ukienda wako Amazon na this is their official site. So you can check them there, Dermadry.
Okay.
And it's a process kupata hii mashini because there are certain questions they require.
Oh, yeah.
Kuna prescription pia. If need be wanaweza taka a letter from kutoka kwa daktari.
A doctor.
But hizo sasa, hizo ni sisi huwa tuna handle. Kenye tu tutachukua ni information ya client, sababu mashini zinakuja ni yao, we are the ones who shipping for them.
Yes. Yes.
Pia kuna doctors, unajua madaktari pia wanakuwaga na hard time ya ku, because it's a process and a headache to ship such, na hao wanatakaga mtu mwenye anaweza ka step in. So I always tell the doctors out there that they can always reach out.
Yes.
Yeah, kuna vile tunaweza wasaidia. This sweat issues, from the 8 years yenye nimefanya advocacy, I've met so many people wenye ile ninaweza sema watu wamesaidika.
Yes.
Like kama kuna mademu wenye wangeweza kupaka makeup and now they are doing it. Mi kuna wengine even they are very senior professionals, advocates, wenye wamepata solutions na they consulted doctors who didn't, hawakuwasaidia and they spent a lot of money, ama waliambiwa hakuna solutions, but wakikuja this other side they are so surprised with the wealth of information yenye nawapatia.
Yes.
'Cause mi utaka ukienda kuconsult daktari, enda pale with that knowledge, usiende, I don't want them to take advantage of you. Mi nimepigwa vita for those 8 years with doctors who wenye wamesema nimewaibia biashara, 'cause wamekuwa wakitumia watu kaa guinea pigs.
Yeah, 'cause yeah.
Unaenda kwake anakukorogea mavitu hapo, anakupea zenye hazifanyi job. Kama sahii kuna a certain clinic, I won't mention them. This practice wako na wanadanganya watu that they have Botox injection that it will last you for 4 years. There is no such thing. Botox ile hata itakulast for 8 months to 1 year, you'll spend like 100 to 200,000. So how come unaambia watu kuna Botox ati itakulast for 2 to 4 years na unawacharge sijui ati 30K? That's a rip off, you know. Me, I always take people through the treatment levels. Kuna hiyo topical treatment, kuna hiyo antiophoresis machine yenye unaona hapa Dermadry.
Yes.
And then sasa tuna cascade down to medical treatments where sasa unaenda kwa daktari, they conduct proper diagnosis and treatment. Sasa ndo aone kama atakuandikia oral medication. But sasa oral medication iko na side effects, sababu si beta blocker ati una target hii area itadeal na hii, hiyo ina control sweat ya mwili mzima.
Yes.
So ukienda uandikiwe either glycopyrrolate ama oxybutynin, all those hizo zote ni zina fall under anticholinergic medication. And I've been voicing kabisa nikiambia watu wa avoid hii self medication, because kuna wenye wanafanya hivyo.
Yes.
Mtu anaenda ananunua oxybutynin ya either 5 ama 12 mg, alafu anakunywa hiyo kitu 3 times a day. Anafika mahali sasa side effects zinamlemea hadi anaanza kuendesha.
Oh.
Then wakikuja hii side, mi naulizaga mtu, ulitoa, uliandikiwa prescription? Hapana. Haya, hiyo dawa yenye unakunywa, whether it's oxybutynin or glycopyrrolate, ni mg ngapi? Nasikia mtu anakuambia ni 5 mg. Mbio, you're not supposed to take 5 mg.
That's too much, eh?
Hata ukienda kwa daktari watakuanzishia na 2 mg na kuwekeagi quantity ya 1 month, utaekewa 2 weeks ndo ukirudi aweze kuassess hizo side effects.
Yeah. Yeah, yeah.
Because the reason for this, you don't know if you have an underlying medical issue.
Yes.
Alafu unaenda kufanya self medication upate, alafu unajua zinakuja hadi na heart palpitations and other things. Ndio mi husema ni poa kwanza enda kwa daktari to ascertain, sababu unajua Like I said, mi niko na primary focal hyperhidrosis.
Yes.
This is sweat that is enye ina happen earlier than the age of 25. So from age of 24 kurudi nyuma, that's primary focal. Hii inaga cure or permanent solution, but it can be managed through treatments.
Yes. Yes.
It can be managed through coping mechanisms, unaona, which there are so many. Mi record videos nikieka nikipatia watu hizo information.
Yes.
Then kuna secondary generalized hyperhidrosis. Now that sweat is as a result of side effect to a medication or underlying medical condition, ama zile tunaita secondary factors.
Yes.
So if you have cancer, diabetes, Parkinson disease, TB, hormonal imbalance, which nimeona iko sana with so many ladies, because utaona mtu anakwambia, "I have this sweat issue." So me, what I do, nafanyaga Q&A session. Naweza hata kutumia form. You fill in the form, ama when we do the Q&A, I will ask you questions, and the reason for the questions because I want you to understand your sweat, your type and category. Itanipatia a sense of direction to know which sweat are we dealing with.
Yes.
Na utapata most ladies wako na hormonal imbalance. Utasikia mtu amekwambia, "Mi nilianza kusweat from the age of 25." So akisha kuambia hivyo, unajua this is secondary, kuna kitu underlying issue to it. Watu wenye wanakunywa sana pombe, excessive alcohol consumption ama substance abuse can also lead to hiyo secondary factor.
Okay.
Sa tunaangalia kitu kama anxiety disorder. Kuna situational anxiety which affects most people with sweat issues, kama yenye nakwambia, when you're triggered you sweat a lot.
Yes.
And then sasa there is clinical anxiety, which is there has to be clinical diagnosis. So for instance, schizophrenia, so unaona hiyo lazima kuko na clinical diagnosis, because kuna one of the treatment which I don't consider it a treatment, it's actually more of a death sentence.
Yes. Yes.
Kuna hii surgery inaitwa endoscopic thoracic sympathectomy, ETS. The main reason, hata ukiangalia history of ETS, was for treatment ya schizophrenic people, because they used to sweat a lot.
Yes. Oh.
So when they did the first surgery walifanya, they noticed that these individuals waliacha kusweat from their nipple kwenda juu.
Yes.
And then sasa all of a sudden ikataniwa kukua like treatment for hyperhidrosis, but it's the worst sababu it's not a solution. In fact, it leads to permanent side effects and a host of health issues.
Okay. Okay.
I speak highly against it.
Yeah, 'cause nimeiona vile hata ukisearch ETS, the first thing that comes up ni hiyo.
Nisikuage nikisupport.
So iko like ETS, endoscopic thoracic Yes, is a procedure primarily used to treat hyperhidrosis, a condition causing excessive.
Sympathectomy, yeah.
Okay. Yeah.
Na watu wengi wamekuwa duped into kufanya hiyo surgery, and most of them, they ended up regretting, because instead of having ile solution ulikuwa unataka, hebu imagine umefanyia surgery alafu now unaanza kusweat, inaitwa compensatory sweating. Una sweat in other areas zenye hata huko una sweat, na ni zile large areas na ni visible sweat ile heavy. Alafu hypothermia, your body ina lack ile ability ya kucontrol temperature yake.
Yes.
So unaweza kuwa in a very hot place na unaanza kusikia baridi, yani kitu hata kushawa inakuwa shida. Kuna host of other, utaipitia mwenyewe ucheki uone there are some serious issues.
Okay, ninacheki.
That's why I speak highly against it. For me, mi hutaka solutions which are practical and non-invasive and sustainable.
And non-invasive pia, si ndio?
Like me, my wish is to set up a sweat clinic in Kenya.
Yes.
The sweat clinics ziko only in two countries in Africa, only two. South Africa na Namibia.
Oh, okay. So basically South Africa.
Kenya hakuna. Yeah, huko.
Southern Africa, that is.
But unaona Kenya, si mi ndo HAK imekuwa ikipush awareness. Watu wengi wanaangaliaga wapi? HAK, even South Africans. Niko na watu wananitafutaga South Africa, around the African continent. Nigeria, kwanza West Africa hivi. Because unajua Nigeria huko kuna joto.
Yeah.
So wengi wanakuwaga wakifocus more on Kenya. I even have clients from Tanzania. Kuna topical treatments nimepeleka mpaka South Sudan, Ethiopia, TZ hata kuna client tumesaidia recently kupurchase the Fisher. Alafu unajua hizo processes zinaendaga zikichange, they keep updating, so you also have to be on course with hiyo process, hiyo procedure.
Yes.
Ndo saa zingine tukiwaambia ni ngumu kuget hizi vitu, wasione ni kama ni jokes. No. So we're not just providing treatment, because mimi sirukiagi treatment. Msee akireach out to me first, I want to understand where this person is coming from. Do you get any support? Tuanze hapo, tunafanya hiyo Q&A, so nimeanza kukuelewa, alafu sasa tunaanza kuongea what are some of the challenges. Hii kitu
Any support namaanisha tu just psychologically ama?
Nafanyaga zote hivyo, hata hiyo counseling, cause wengine utapata hata mtu anakuambia, "Can I talk to you?" Can even saa zingine hata na schedule meeting, tunapatana na msee hata kaa ni tao. Mtu anakaa chini yenyewe anafunguka, akikupatia zile experience ya vitu zenye amepitia enyewe unakaa pale unaona these are the benefits of having this awareness, because now it may provide a platform.
Yeah, 'cause najua.
It's like more of a family.
Yes.
You can reach out and you can get help. So first naelewa mtu, we talk, sababu treatment for me is 360. Usinunue tu topical treatment na tujadili na kenye inaendelea mentally, because I've lost two people to suicide.
Kwa kichwa.
Two.
Oh.
I never, sijaitaka kuongea about it out of the respect ya the family. Unajua huwezi ongea if the family bado haja talk about it, but it was so painful because this individual,
Ah, hiyo time, by hiyo time hamkuwa mnajua mnaweza tumia lotions and what?
it was 2019 already. Nilikuwa nisha launch paka, cause nilianza kuleta topical treatments in 2019. Unajua I'm not funded, so even the first topical treatments nilileta, nilitumiaga mshande yangu. Nilikelea mshande na do yote nilikuwa nayo, nikaleta topical treatments. HAK ni ile support ya well wishers.
Yes.
Unapata mtu tu ile anaamua anakusupport, but you see, for me, even without funding, nilisema I'll keep pushing on the awareness. Nitaconvene tu with the little resources niko nao plus na do yangu kumake sure, because you see, purpose is not about if I kuni benefit mimi, it's for other people, naona? And kukuwa na hii familia, cause I can tell you more, I've helped more than, I think it's even more than 20,000 people and counting.
Oh, that's great. That's great.
Not just Kenya, but
Yes, Africa wide. Ama worldwide.
worldwide, sababu hata nikiangalia content ya HAK, Kenya of course number one, alafu utapata Waindi pia, from India huko, Asian countries, and Americans.
Okay. Oh.
I was even surprised, like 7% of Americans are checking what HAK is doing. So this is like the base.
Oh.
That's why if I'm able to set up a sweat clinic here, I'll help so many people. Kuna treatment moja inaitwa Dermadry, hiyo ndo like miraDry. It's non-invasive na inatumia microwave technology.
Yeah.
Hiyo it's sure bet for people with underarm sweating. Unaona hata wenye wananuka makwapa, ukipitia hiyo procedure, hata you never have to use antiperspirants ever again. But now unaona iko available in those two countries. So ukifactor in kwenda pale and the cost of treatment is very expensive.
Oh. Hiyo yenyewe treatment yenyewe ni pesa ngapi?
Stato peke yake unakuwaga wameweka like $3,000, alafu consultation iko separate.
Yeah.
But unaona huwezi leta miraDry Kenya, you charge that amount. It will be so exorbitant na ita lock out other people.
Yes.
But ukieka with a cost of around 150 to 200,000, it's viable, because hii ni sessions, okay, and it only, hiyo treatment ina take only one hour.
Yes.
Alafu saa kuna hiyo healing process, and after that uko fiti.
You're good.
So having a hub, a sweat clinic, ni ile unajua kabisa nikienda pale I'll get all the help I need. Another challenge imekuwa trying to partner with medical practitioners. It's tough. Unajua kutry kupartner with people when you're not funded ni ngumu, because watu wanataka where money exchange hand, unaona?
Yes.
And then another hurdle, of course, the government. That's another hurdle. Trying to,
Achukui ni shida, si ndio?
they are aware, they're aware of it, but si cancer, si hizi zingine.
'Cause pia I think another Think juu ya hyperhidrosis ni there are people who have it and don't even know, especially armpits, because ushanotisigi, especially in rural areas, stinking armpits is not taken as something serious.
Yeah.
Inakuwaga tu, ah, mtu ane aja sweat, acha aende aoge. So unapataga kuna wasi wako nayo na hata wajui wako nayo, sindio?
Yeah, true. Yeah.
Which now ukikuja kwa environment yetu nao sisi wengine, it's where it becomes, I guess vilikuwa nabonga juu ya stigma ama tunaweza end up tukiaffect mental health ya mtu, because naturally smell waga such a powerful thing that ignoring it becomes impossible.
Yeah.
Unajua, like if you're in a situation where someone is ananuka kabisa, utakuwa very uncomfortable, utakuwa zile za, "Ah, kwa nini niko hapa?"
True.
So I think itakuwa, alafu kulikuwa na ingine pia nilicheki hapa, hiyo jina ni bromhidrosis.
Yeah, bromhidrosis now is the excessive sweating now with that bad offensive body odor and places where iko concentrated, underarms ama huku kwa groin na makalio na miguu. So to quote ile video zenye nimewatch, kuna difference between hygiene issues na bromhidrosis.
Yes.
Guys, individuals with bromhidrosis, si ati they don't shower, they do. Watashower, they'll clean after themselves, but kuna hiyo odor enye iko.
Hata wakitumia normal antiperspirant.
Sasa hapo ndo challenge inakuaga. For most of them, they're using regular antiperspirant. Unajua kuna difference, regular and clinical, eh?
Yes. Yeah, uliniambia.
Nivea is designed for normal acclimated persons.
Yes.
So it may not really give them that satisfactory result they're looking for. You need something that is specifically designed to address your issue. And this is where now clinical antiperspirants zinaingia.
Yes.
So if you have the PM yenye nimekuambia, hiyo purpose yake, because you see, huwezi kuwa na odor without sweat. So if I take care of the sweat, see, nime reduce the sweat. So the next thing, I'll have now to use the deodorant now to also take care of the smell.
Yes.
But sa watu wengi utasikia ukiambia mtu ati ana sweat sana, most people, they will tell them use a deodorant. No, deodorant si ya kucontrol sweat, antiperspirant ndio ya kucontrol.
Yes.
Deodorant sasa ndo ya ku mask the smell. Because even a clinical antiperspirant such as, let's say, Satin Dry, hainaga harufu, si ni liquid, na active ingredient ni aluminum chloride at 15%, hiyo ndo maximum.
Yeah.
If ikianza kwenda 20% liquid aluminum chloride, it will be very uncomfortable ukipaka, because utafeel hiyo burning sensation.
Yeah.
So 15 ndo maximum, even 12% iko sawa to control.
Yeah.
But now sasa with the AM version, the deodorant, hiyo inaweza enda hadi 20% because it's aluminum zirconium. Hiyo is designed for sensitive skin. So ukipaka haikuwagi reactive.
Yes.
Unaona? So for individuals wenye wako na bromhidrosis, kuna important factors ya kuangalia. Number one ni diet pia, ile food unadishi, because food can affect your body odor.
Yes.
Hydration. Are you hydrating yourself? Unakunywa, are you doubling or tripling in all your fluid intakes? Unakunywa maji, unakunywa your black tea. Unajua kuna watu wako na phobia kunywa maji, so mi huambia sawa, try green tea. Alafu also fruits. Fruits contain like 70 to 80% water.
Yes.
Your veggies, hata ukikaranga spinach, so unaonaga kuna vile itatoa maji. So if you consume kwanza vitu kama fruits and vegetables, they're very good at controlling body odor. Ni kitu watu hawajaijua.
Oh, okay.
Na mi huambia mtu practically, just I want you to try kula nanasi yako vizuri na watermelon na nini, enda ususu niambie itanukia nini.
Yeah, because itakuwa most probably transparent. P, yeah.
Na hata ile harufu utasikia harufu ya some of those fruits, hizo details utazisikia hapo hivyo.
Okay.
So if they take care of their diet, which is very important, and then they hydrate a lot, consuming veggies, na pia stress. Unajua stress pia ina affect the smell ya sweat.
Yeah.
Kwa vile saa zile uko stressed na saa zile uko normal, Your harufu ya sweat yako inakuwa very different. Yeah. So it's a whole 360. So for them, if kama wanatumia the antiperspirant, pia mi encourage watu kutumia fragrances.
Yes.
Yeah. Using a good fragrance itakusaidia pia kumask hizo extra nini.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Mi advice, lakini sa inakuwaga depending on the individual na zile notes anapenda.
Mm.
Of course, anything that has wood as the base notes ama wood with citrus na vitu kama hizo, they tend to work.
Mm. Mm. Oh, so naambia tu tuchape Dior Sauvage. 'Cause Dior Sauvage waga na citrus ingine. I think hiyo na Terry Hames. Terry Hames pia waga ni citrus.
Unajua kuna hizo niche grade 1 na nini, lakini pia kuna dupes which perform even better.
So, but those are expensive. Yes. Yeah.
Ukichukua kitu kama Khamrah Qahwa ama hizi kina anything from Lattafa, French Avenue, they have some very nice stuff which me normally, kama yenye nimetumia leo inaitwa Vulcan Fue, that thing lasts like 8 hours kwanza ukipaka kwa nguo paka hata.
Mm. Yes. Mm. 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 Yeah. Oh, mi nafikiri hata umeirefresh. Hauja refresh?
Nilipaka tu asubuhi, iko hivyo.
Oh, okay. That's good. That's good.
And then pia kwa watu wenye wana sweat kwa miguu, another coping mechanism yenye ni important, hata before hata nimalizie kwa underarms, right?
Mm. Yeah.
For individuals wenye wako na bromhidrosis, a good antiperspirant, the PM and the AM will work perfectly.
Mm.
Tumia marashi, kunywa maji yako, kula food vizuri. Kwa wenye wana sweat na inatoa hiyo patch kubwa, do you know kuna sweat proof undershirts?
Mm.
Ni t-shirt but iko padded.
Mm.
So unaweza vaa na uvae na shati official na itaonyesha hiyo patch.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Hata hizo pia tumekuwa tukiintroduce, tuko nazo.
Mm. Mm.
Nimetafuta another supplier nikapata ako na sasa the black ones, because zenye tulileta ni white.
Mm. Mm.
Watu wakasema, hey, can you get like a black t-shirt? Nikawambia if we get, pia bei ita change because of the material they're using.
Mm. Yes. Mm.
So some of those t-shirts ziko, kuna vile I'm about to finalize with the supplier, ni check hiyo quotation atatuma, and then I get just some few pieces zenye zitakuja that people can buy.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, for bromhidrosis I think now for the individuals wenye wako na hygiene issues, these are people who unafaa uanze kuquestion their relationship between soap and water.
Yes. Mm. Mm.
Yeah, hapo ndo issue. Na vitu very simple kama kunyoa makwapa, unaona, kutumia Nivea.
Mm.
Nivea is not expensive.
Mm.
You can even get Dove. Dove wako na clinical na regular.
Yeah, ulisema.
Unaweza ukaget some of those brands which you can be using.
Mm. Mm. Mm.
I think ni vile watu watakai kutumia.
Mm.
Because again, you cannot go to an event ama kaa vile unaweza enda event mahali and then people want to approach you na mtu they haven't even taken care of themselves and they expect you to be okay.
Yeah, and you're thinking. Alafu nini kitu nilikuwa nataka kuuliza, Kenya hakunaga deodorant soap?
Mm.
'Cause najua ka place kama kuna hizi store nilikuwa naenda Eastleigh, zilikuwa na stock American stuff, and they used to have Irish Spring deodorant soap.
Mm. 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 Mm.
Alafu nakumbuka pia bro alikuwa ameniambia like for example juu ya masoja wakienda nini, walikuwa wanasema like masoja, 'cause alikuwa na wakirak, alikuwa anasema masoja alikuwa anakujaga na hizo deodorant soap, nacheki.
Mm. Mm. Mm.
So even they were very readily available kwa hizo macamp za masoja, 'cause hao walikuwa na work for hizo military companies.
Mm.
Yeah, but hapa Kenya naganikaa kuna deodorant soap, 'cause I always see achikivila so semaga there's always an opportunity to get richer instead of someone opening hizi mamalls zetu, si mtu aanze kuuza deodorant soap, because I'm sure as soon as Kenyans realize, especially wale wasuswet na wajuagi wanafaa kutumia deodorant, as soon as they use deodorant soap they'll hiyo saa tunaboka jua tu hawana condition sasa.
Mm. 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 Hizo huwa tunafanya unajua for HAK we don't just cater only for people with sweat issues or body odor.
Mm. Mm.
We even cater for normal acclimated persons.
Mm.
Mwambia mtu naweza kushipia sabuni yenye utatumia hivi hata utashangaa.
Yeah.
Hata lotion.
Mm.
Naambiaga watu kuna lotion ya Christian Dior.
Mm.
Lotion yenye unaweza paka na usitumie marashi.
Mm.
Scented.
Yes.
It's just tailored for, it's based on preference.
Mm.
Ukikuja as a normal acclimated person niambie this is what I want, I'll get it for you.
Mm.
Nikutafuta tu supplier, international supplier.
Okay, but nasema saa Kenya hakuna local maker, sindio?
Kenya, no.
Mm. I think that would be really important, like cause Mi of course nikiteta sitetagi juu watu wako na hidrosis ama bromhidrosis, hiyo hyperhidrosis ama hiyo bromhidrosis.
Hakuna at the moment. Yeah.
Mutetaga juu ya just the normal people. Acheki kuzata majuzi vile tulikuwa na, what is it called, tulikuwa na, what is it called, hiyo event, eh? Kuna swali na kama niambile, hey, mwof tulimake sure leo jo hakuna kuruka jasho leo, and I'd say there was only one situation I feel like this person could have done better, but apart from that hakukuwa na mtu yote like offensive.
Kuna there is a lady, na nishai buy product from her 'cause situmiagi lotion kupaka kwa mwili.
Jua.
Mostly mi naweza paka coconut oil ama shea oil and then mixed with something, but it's all natural. Anaitwa Favor. Nilimpata tu 'cause mi hufanya hizo research, naangalia watu and what they are offering, and pia hata yeye ako na some of those oils which are scented,
Yes. Yes.
which are very nice, yenye watu wanaweza katumia, unaona, at the end of the day. So kuna there are Kenyans who have some of their stuff, 'cause hata yeye najua if I was to ask her if she has a deodorant soap, I believe there is something she can, kuna kitu anaweza fanya. Anaitwa Favor. Ndacheki link yake alafu nikurushie uone.
Alafu kwa watu wa kawaida vile umesema ni watu acclimated, eh?
Normal acclimated persons, yeah.
Yeah, normal acclimated persons jo, ona jo what people have to go through just to be normal. So we mwenyewe kauko na hiyo advantage, just take a shower, get some antiperspirant, or although I think for sisi normal acclimated even deo works, 'cause hatunaga hiyo shida sana.
Yeah.
So even deodorant works. Get that and just be pleasant to be around. You don't even need perfume, najua. Haifai kuwa like unafika karibu na mtu hivi and they can smell you. Alafu unajua kitu watu hajuagi, musema if you're not sure that we can smell you, just fanya kabla utoke kwa nyumba konzainusa, 'cause kuna kukana nose fatigue, eh?
Yeah. Yeah.
Yeah, umezoea kitu mpaka unaicancel.
Umezoea kitu, so huwezi, you can't, huwezi feel, lakini mtu mwingine ndo anafeel, yeah.
The rest of us can feel it, yes. So nafikiri uko clean, kumbe uko clean, 'cause mostly mi kile mujuaga ni if I shower and I just go out there without kutumia kitu yoyote, at some point ndaanza kujinusa, ntaifeel tu, yeah.
Na kuna watu wenye pia hawajui wako na fish odor syndrome. Unajua fish odor syndrome, harufu inaweza toka kwa mapua, kwa mdomo, kwa masikio, hata kwa umbilical cord, kwa kitovu, sehemu nyeti, those areas.
Oh, okay.
So if you, sijui ushai experience mtu mwenye ako na bad breath, watu wanadhani ni halitosis, but ukiangalia vizuri that's not halitosis.
Unajua majuzi kuna fala fulani usemaga shebedu fedule fedule, alikuwa pale mwafu ako na mdomo inanuka.
Eh.
Niko like, so niko na fish syndrome.
Hapana, hauna TMAU.
Ja, nilisikia hizo niko zile za okay, shit, niko na fish syndrome na hakuna mtu ashainiambia, man.
Hapana, azi, hauna hiyo.
Yeah. Ah, si, ni of course ilikuwa ni msee alikuwa anatry kuget attention.
Ah.
Unajua ukiambia wasee huu msee ananuka mdomo na hata imit si msee hata assume like maybe msee unuka ma ule msee, yeah, ufala wa kishebedu and whatever.
Namjua ule mse wa Kishebedu sijui. I know him, eh. Mwenye Khaligraph alimta Sabato.
Yeah, hiyo Sabatox. So Sabatox alinibamba sana 'cause pia like he went on a rant vile haufai kutrust mtu wa believe in God, sijui nini nini. And I was there, but I understood 'cause unajua the way politicians milk God is the same way he was trying to milk, 'cause unajua akitumia hiyo wasee wana believe watakam around yeye, wampatia that ka warm fuzzy feeling ya whatever.
Ah. Yeah. Yeah.
But nakunga nikisikiza raya, alafu kuna raya zinataka YouTube tuko mwafu jo nimesikia unanuka mdomo, niko like kwenda huko like yeah.
So
So but sasa nini jo, hiyo kitu kazi unadu jo, man, thank you man. Like I've seen, I know so many people na hii condition, eh?
Nashukuru, yeah.
Ile mpaka sasa utafanya niko very interested na kuhave Chinese next, 'cause Chinese just walks around with nini. The last time nilicheck alikuwaga tu na hizo vitu tu zimejaa, like hizo anatembea na nini na imejaa iko wet.
Yeah.
So I don't know if he uses that, like 'cause hiyo lotion ina
Bado I don't think I may come across HAK, but if he does, kuna solutions ziko and a lot to learn, sababu mi hufunza mtu pia vile you need to manage your triggers, which is very important. Managing your trigger ndo usitumie a treatment and then urudi udemonize useme it's not working yet you're not managing your Your triggers. There's also another Tanzanian artist, sijui anaitwaje, she's a female artist, nilimwonaga kitambo 10 over 10. Ameenda pale Willis Raburu alikuwa, akaulizwa, akasema she has hyperhidrosis, so she has to get Botox, but unaona, as an artist yako na access ya hiyo treatment.
Wow, but still, anything that's that invasive is not good.
No. But it's very expensive. Unajua Botox ndo it could last 8 months to one year. You'll spend like 200 to 300 Gs.
Alafu it's invasive, sindio?
It's a lot.
Sini, yeah. So ukipata kaquacks kanaweza kufanyia madhara.
Eh, kuna vile inafaa idungwe. Haifai kuwa ile unadunga ndani, it's supposed to be at the base. That's why a certified derma is the best person to do it.
Yeah, but sasa vile umebonga juu ya nini, umebonga juu ya someone can use lotion ama machine, why would you want to risk, you understand?
Sahii ukienda kwa dentist ako nayo. Lotion ama antifluorosis machine, yeah.
Like hakuna haja ya kurisk anything that's too invasive. You're not supposed to risk. I think that's nini.
Yeah.
But sasa kitu moja ile nimekam kudiscover, I think the next time naweza taka sana tukuwe na Chinese hapa, because Chinese is a comedian, and then we can explore the funny situations, the hyperhidrosis and the sad situations, and then maybe ye pia mwenyewe anaweza baki amebonga juni. So Chinese, ukiona hii video, jo, jua jo, it's been a long time. I think ni over, tulikuwa have over maybe 200 episodes ago. So it's time to have you again. I think maybe even over 300 episodes ago. It's high time to have Chinese, a very funny dude.
Yeah, no.
Like, it's one of the funniest stand-up comedians in Kenya, but huwaga na hyperhidrosis. Yeah, so nakuaga hivo, yeah. Because me, the first time nilionaga hyperhidrosis ilikuwa like a certain friend of ours alikuwaga nayo, and he was always ulikuwa naona ana feel some sort of uncomfortable, but this was early 2000, so I'm sure information haikuwa ile info iko saa hizi.
Yeah.
Yeah.
Hakukuwa na any awareness activity then, because unaona si tulianza 2018 and it's been a journey mpaka sahii, and still bado kuna watu wengi wenye hawana access to this information.
Yes.
Vile hata sijaanza kuongea about how I've tried to take this awareness to schools, but sa unajua you need authorization letter from Ministry of Education.
Yeah, I think tumaliziane na hiyo.
Nikawaandikia letter, but it never worked.
So tubonge juu hiyo ya schools tukimalizia, like ya schools kunaendaje?
So kuna program nilicome up nayo ilikuwa inaitwa Empowering Learning Spaces.
Yes.
And kuna kitu inaitwa arrested development. If you don't, kama upeleki hizi treatments to those who need it the most, na ni wenye wako shule. Mi nakumbuka zile challenges nilipitia shule na sikuwa na mtu wa kunisaidia, awareness haikuwa.
Yes.
Sa I'm putting myself in the shoes ya wanafunzi, because more since hii awareness for the last 8 years, do you know we have produced some of the top students, KCPE, KCSE, from hyperhidrosis family?
Oh, okay.
Tuko na WhatsApp group, kuna wazazi wako pale. We've been able to help.
Because confidence, ile confidence wako nayo now that they can.
At the time, unajua tulikuwa tunapatia students free topical treatments, but nilikuwa nafanya way before wa sit for the exams. Alafu saa ile natumia wazazi things zenye wanafaa wafanye, how to communicate to their watoto wao. Nilikuwa ninawa guide, but now through the parents. Unaona, unapata mtu anaenda shuleni anapita mtihani. Kaa kuna mzazi mmoja, kijana wake wanaishi hapa South B, kwa hiyo kijiji kwa hapo hivyo, mtoto wake alikuwa na sweat sana kwa uso na underarms. Mzazi tu aliniambia, "Enyewe mi sina namna, huu mtoto anaenda kufanya mtihani, what can I do?" Akaangalia hiyo quotation aliekewa hapo ya kununua hizo topicals, akasema hizi. Mi nikamwambia, "Sawa, I'll foot the bill." Nililipa na do yangu ingie kwa HAK.
Yes.
Nikamwambia, "Wewe utalipa tu delivery fee, bora mtoto afanye mtihani."
Yes.
Kijana alitoka na B plus.
Oh, which is great.
Unaona? So ndo nikaona if we take this awareness kwa shule, and my main target ilikuwa tufanye antiophoresis machine treatment, because if tumeidentify hii shule moja iko na 20 students with sweat issues, whether ni mikono, miguu ama underarms, inawa affect in one way or another. Pale kuna confidence issue, self esteem, na hizi ndo vitu zikicreep in, pia performance ya shule ina tank.
Ina go down.
So ilikuwa niende kwa hizi shule, I collect data, najua hii shule, hii county, we have out of all these schools nimepata like 2000 people with sweat issue, na si wanafunzi peke yake, paka walimu, sababu nimefikiwa paka na walimu wenye wamechujwa job, Ama anapatiwa unexpected transfer ati sababu ati ananuka, cause ati anasweat sana. Naona kumekuwa na hizo issue. So for me ni ile nikipeleka hizi treatment kwa shule, if I take antiophoresis machine treatment kwa shule, picture a place size kama ya hii studio na tumeset hizo mashini where they can be doing sessions na ni 20 minutes only.
That last you for how long?
Unajua the more unafanya sessions inafai kuwa like 3 to 4 days a week, but mostly 3 days a week. The more uko disciplined in your sessions na unatumia the highest milliamperes, kuna watu wanaendaga 1 or 2 weeks of reduced sweat kabisa. Mi niko na clients mwenye amekuwa so disciplined hata anaenda 2 weeks hajafanya sessions na ananiambia ako fiti kabisa.
Oh, okay.
Yani ana feel like they feel like they are alive, unaona? So my plan was tuweke the antiophoresis machines zieko pale to benefit both the educators and learners. Na paka hata nikaongea na one of my clients ako Northeastern, cause nilikuwa nimemap kitu vile ndaifanya around the country, so for each county. Mtu mwenye ana sweat Northeastern, manze ile ni desert climate. Ile ni noma, huwezi compare na mtu wa Nairobi where weather inaendaga ikifluctuate, ikichange. Nikaongea na one of my contacts huko Northeastern, akaniambia kuna shule yenye ameidentify pale na akaambiwa kuna watu wako na hiyo issue. But with the knowledge I have ni Northeastern, of course there are people with sweat issues. So imagine setting up a sweat clinic in a place kama Northeastern, unaweza pata shule yenye hawana lights, so lazima uweke solar. So nilikuwa nimecalculate paka hata nimetafuta mse wa solar nipatie quotation ya wanauza hizo solar lights, how much, nini, the whole process. Nilikuwa nimeget everything. Sasa kuapproach gava to get authorization letter, it became an issue. Nimetuma hiyo letter, nilipeleka physically, two copies, cause huko emails wasomagi. Two copies, kapigo muhuri. Mi nikarudi na yangu ile wamereceive hiyo letter. After hapo sasa ni hiyo process, sijui ilimuvio kwa huyu, sijui iko kwa huyu. Nilicall, nikacall, and this was last year before Easter. Mpaka leo sijaipata hiyo letter.
Okay. I think nikiwaiangukia chance ya kubonga na mtu wa education ntabaki nimeuliza hivyo. But buda, shukran. Saizi kwa tunashindwa kwa nini hii session tunaicut, 'cause kuna vitu hatuja explore hata hapa.
Yes, yeah.
Ni the fact that saizi niko home alone, so mi ndo na deal na mtoi. So na nilikwenda hapo kumbembeleza good night, alafu tubaki tumejua ni aje. But shukran sana. I think tunanid kuhave soon.
Yes.
Na pia nita make sure kaa naweza kupata we na Chinese ndabambika sana. Naweza taka kusikia experiences zenyu kikam to hii story. Najua Chinese apatiane experience yake as a stand up comedian.
Yes.
Like, 'cause unajua they have to share that mic. Sijui situation yake huendagaje. But yeah, imekuwa ni episode 476.
Wow.
Yes, episode 476. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema eko nene.
Eko nene.